Whatever Film Production.
Bwana sikiza nikwambie. Mimi bwana leo mimi nakwambia ukweli. Wewe mpango wa kuona patapata hela unaacha kwenda kuhudumia familia yako na mhudumia yule mama atakuja kukuua.
Yule Dula unafurahisha sana. Sasa mimi natafuta hela ya nini?
Ah?
Kwa pesa hii hata sioni uchungu wake.
Jishikilie, hela yenyewe inapatikana kwa taabu hizi.
Kwa sababu mdomo wangu ndo unatengeneza mirija ya hela. Sasa kwa nini mtu akitaka 50 30 nisimpe? Na ikiwa mimi na yeye tumekubaliana. Wewe angalia watu wanapata kazi kubwa, wanasukuma mikokoteni, wanabeba mizigo, na jioni anaenda kupukutishwa hela zote. Sembuse mimi nayetumia mdomo tu hapa mjini. Hapa tulipokaa saa hizi si tupo ofisini. Sawa, lakini kuna watu haipati hiyo shilingi 20,000 mpaka abebe mzigo. Na hapo hapo anamtumia hela demo, anambia nitumie na ya kutolea. Yaani maneno tu naingiza hela, hasa nipate tabu ya nini? Nitafute hela kwa shida, niitumie kwa shida. Kwa sababu gani?
Kwa upate ile nguo mzee.
Salamu alaykum jamani. Habari zenu jamani.
Sawa, karibu.
Habari za kazi.
Sawa.
Hapa niko madari.
Umefika sehemu sahihi.
Sasa mimi nilikuwa na shida kitu kimoja jamani. Naomba mnisaidie, nilikuwa natafuta chumba cha kupanga.
Umepata? Vipo hapa kama vyote. Bwana usi unavyo yuko.
Vitatu. Vipo vyumba vitatu. Sawa. Vyote vinataka kodi ya mwaka. Lakini kuna mazungumzo yanaendelea. Kama utakuwa tayari, kuna cha shilingi 80,000 ambacho hichi kina choo, jiko, najitegemea. Yaani wewe mwenyewe tu unajitegemea ndani peke yako. Umeelewa? Kuna cha shilingi 50,000. Hiki kina ceiling board, gypsum ile, chini tiles na humo ndani kuna wapangaji hao watatu. Sawa. Baba mwenye nyumba anajitegemea mlango wake mwingine huko. Kuna cha shilingi 40,000. Sasa sijui wewe unataka kipi hapa.
Sasa hiyo vyumba vya 80, hiyo vyumba vya 40, sijui hivyo mimi siwezi hivyo. Mimi nataka nipate japo chumba cha kulipia kodi 20,000 hivi, 30,000 mimi niko tayari kulipia.
Ulichangia tofali lako kwa mwenye nyumba? Sasa hivi utapata wapi vyumba hivi hapa mjini?
Angalia hata kama nikilipia kodi mwezi mmoja tu, mimi naingia naenda kukaa.
Sawa, sasa nisikilize. Hapa Chef Shamba hapa. Sawa. Kuna mzee mmoja mtata mtata hivi, mfupi mweusi.
Ah, shamjua.
Hebu mpeleke pale.
Shamjua. Kwa yule mzee mwenye midevu ule. Ule mweusi kama lami yule.
Yeah, hivyo hivyo.
Shamjua.
Mpeleke pale, ila hapo utamalizana naye mwenyewe mzee.
Lakini sasa napokea hata mwezi mmoja.
Ndio mtaenda kuelewana sasa.
Sasa ngoja kwanza bosi. Sio mimi nanyanyuka. Wewe hata kama ukilipia mwezi mmoja, mmoja mwingine utakuwa unilipe mimi. Kwa hiyo kama pale unalipa shilingi 20,000, mimi unipe 20,000 yangu.
Mimi nitakulipa, nitakupa buku.
Ah, wewe vipi wewe? Wewe kuna sasa hivi unaweza kumtoa mtu kwa shilingi 1,000? Mimi 1,000 sitoki.
Basi nitakuongeza jeho twende.
Mimi siendi bwana kama una hiyo hela.
Sasa na hata buku jeho pia.
Na kawaida tukimpeleka mtu sehemu, hata kama umelipia mwaka laki, basi laki nyingine lazima utulipe sisi. Kwa hiyo kama wewe hela hapo unayo, twende nikupeleke. Una basi.
Wewe nikuipe hela ya mwezi. Mwenye nyumba tena nimlipe kodi ya mwezi. Wewe ndo nakupanga wewe au napanga nyumba? Mose una tamaa wewe. Kita basi ni gaidu Mose, nipeleke tu hivyo hivyo. Twende tu hivyo. Tafanyaje sasa? Twende tu hivyo hivyo.
Fanya hivyo bwana, nakuja sasa hivi basi.
Mimi utanikuta nasubiria dili langu litiki na mimi.
Subiria. Nipo na mgosi hapa.
Poa poa.
Asante ise.
Poa.
Haya, mgosi atakulipa jelo.
Odi. Mwenye nyumba. Mwenyewe.
Unaonekana mlango kama uko wazi huu.
Sasa tumeita ndugu yangu, tumeita hapa we. Hawaitiki. Sasa mimi cha kukushauri, tuondoke tuje baadaye.
We, niondoke. Akipata mpangaji mwingine hapo mimi nikakosa chumba.
Kwa hiyo mimi niendelee kukaa hapa nipoteze muda, si ndio?
Tisubiri, si nimekwambia nitakupa hela wewe. Shikamoo mzee.
Haina maslahi.
Sasa hivi
Kiuno 36 12,000.
mamangu mzee, nilikuwa nimeleta mpangaji, mimi dalali. Kwa nimesikia hapa kuna chumba nimeamua kuingia.
Mimi nataka mpange hapa nyumbani kwako.
Wewe ndo dalali. Sipendi kidogo.
Ameshikilia hivi.
Mnanisema kweli, mnaniteta. Wewe si ndo dalali? Ukiingia tu hapa, chumba hiki cha kwanza kulia. Utamuonyesha bwana atakitazama. Kama amekipenda basi utanifahamisha. Lakini kama hajakipenda, funguo tunaacha hapo nyinyi. Hivyo naye.
Mimi nitakilipia tu mzee, chumba nakihitaji kweli.
Punguza haraka, atamaliza huyu.
Ah.
Aisee, nyumba nimeipenda, chumba kikubwa hiki.
Umekipenda, hakina shida.
Pale ukiweka kitanda chako, ukiweka godoro lako na kikabati kako pale, maisha yanaendelea kabisa.
Sasa mimi ninachokifikiria tumalizane kabisa mimi na wewe.
Timalizane vipi? Na kati mzee bado hajakuja hapa.
Pili. Baba nyumba. Sisi tuko nje hapa. Baba nyumba. Baba nyumba.
Mwite mzee madevu, si umeona na madevu yule?
Baba nyumba. Mwenye mwenye nyumba.
Yule unamuita ita kama unamuita mtoto wa kike. Mzee madevu. Mzee madevu. Mzee madevu. Mzee madevu. Atakuwa ametokea uani nini? Mbona mlango uani uko wazi?
Yaani unauliza hilo swali mimi tena wakati tumekuja pamoja hapa.
Sasa unapajua hapo mzee, si unamjua wewe.
Wewe bwana tumsubirie. Sikasema tumsubirie, yule kashasema ukikipenda chumba tukae tumsubiri.
Tunamsubiri lakini inabidi uende ukamuite.
Wesi, ukiendelea kunichanganya mimi nitaleta mpangaji mwingine huko.
Sasa ukienda mpangaji mwingine wakati mimi niko hapa. Sina kaa wote chumba kimoja humo humo.
Amesema hapa tukikipenda tumsubirie.
Ikae.
Kwa hapo tukae tumsubiri.
Yaani nyumba nimeipenda, nyumba ni tulivu kabisa, yani haina kelele. Hakuna watoto wanapita pita wanacheza ovyo ovyo kabisa. Huyo.
Sasa hizi
Ona? Wewe kwa mkiwa huyu mzee nini?
huyu atakuwa msambaa huyu.
Sasa kama angekuwa Msambaa angenisalimia mimi Msambaa mwenzie hapa.
Huyu kivyovyote atakuwa msambaa kwa sababu unajua Wasambaa wakiangalia ule weupe wao wanajua na wao wazuri, dunia wameibeba. Yaani nyinyi mna matatizo mmemaliza.
Sasa hayo matusi hayo matusi sasa. Utatembeaje sisi tunalinga tunajifanya wazuri wazuri?
Mimi sina kwambia yule msambaa yule.
Kama yuko dada.
Dada, habari yako?
Naona mzee. Au ndio wao wengine walikuwa wanaongea na mzee. Alisema na kazi ndani.
Wewe basi ulisema watu weupe wanasumbua. Yule mweusi kama wewe yule.
Ah we, yule hawezi kuwa kama mimi. Ngoja nikwambie sasa, ujue hii ngoma hii. Hii ngoma kama sio Kigoma, basi kusini.
Yule Msukuma yule.
Ah we, hawezi kuwa Msukuma yule.
Msukuma yule kama wewe.
Hawezi kuwa Msukuma. Mimi Msukuma unajua mimi kabila gani? Mimi najiuliza swali. Katoka mtoto mweupe, kaja huyu mweusi.
Au atakuwa mganga kienyeji huyu.
Ananiuliza mimi hilo swali. Ila mimi ninavyohisi huyu mzee atakuwa na master.
Atakuwa na wake wawili.
Ila mjanja, unajua kajua kuchagua, kachukua mweupe. Ah, kama nyumba wewe. Naona ulikuwa unarekebisha rekebisha mambo yetu.
Ona kelele sana wewe.
Mimi nilikuwa nakuita tu kwa sababu chumba mmekipenda nataka kulipia.
Hizo ndo kelele zenyewe. Umeiona hii?
Hiyo maneno ya kupikia ugali hiyo.
Kazi yake nini?
Kubania sufuria.
Hakikisha na mdomo wako pia unaubana, vinginevyo nitaubana na hii. Vipi, amekipenda chumba?
Bila shaka kipenda chumba na yuko tayari kulipia.
Kabla hujalipia. Nyumba yangu ina masharti haya.
Manne.
Sasa katika masharti lazima yote uyafate. Na endapo umekosea sharti hili, ina maana unaingia katika danger zone. Ukimaliza masharti yote manne kuvunja, nyumba imekushinda. Kwanza utaweza hayo masharti?
Mzee mimi nitaweza. Kwani si masharti sio ya kuua mtu?
Wewe bwana wewe, usijitie kitanzi, utaweza.
Nitaweza, mimi nataka nipate nyumba nikae. Wewe unaniuliza mimi nitaweza huko nitakaa wapi?
Longa baba longa.
Unatia ugumu wewe.
Ah, longa.
Sharti la kwanza, sitaki uzungumze chochote humu ndani kwangu. Yaani hata kusalimiana na mtu kuzungumza humu kwangu siruhusu. Na unapokuwa umetoka ndani ya hii nyumba yangu mita 100.
Hata kama mtu nikikutana naye mlangoni nisimsalimie.
Ndio maana kuzungumza huko. Sharti humu ndani humu. Hata ikitokea kuna tatizo limetokea, labda mwenzio kaanguka au anataka kwenda chooni maji yamemwishia, anataka kukuomba maji, au labda yeye anataka maji ya kunywa ameze dawa, sio ruhusa kusaidiana wala kuzungumza kwa sababu ya upendo.
Ye nani? Hata kama nahuma.
Unaniuliza maswali tena?
Hata kama mtu akihuma tusimpeleke kwa dawa.
Wewe dokta,
Samani mzee. Ikitokea sasa ndo mtu hapa kadondoka kafa, inakuwaje hapo?
ama masharti ya mpangaji wewe dalali hayakuhusu.
Ah, mimi kabisa kabisa.
Au na wewe nataka nikupatie kwako yapo ya dalali?
Ah, mimi hayo mengine siyataki. Yote mpe mgosi.
Hapana, nyinyi madalali pia mna ya kwenu niliowatengenezea.
Ah, malizana naye, malizana naye, malizana naye.
Eh bwana. Na mataulo ndani humu na mafuta. Taulo kwa sababu ya watu watapokuwa wameoga wanajifuta, na mafuta kwa sababu watu wataka kutoka wanapakaa, wang'ae.
Yanamfaa mgosi hayo. Mgosi hivi namfaa.
Ila vingekupendeza.
Ah ah.
Eh bwana.
Eh.
Sharti la tatu bwana. Lolote unataka kulifanya humu ndani, wewe ndiye kupangisha ndio naye kujua. Sitaki kuona sura ngeni humu, awe babako, shangazi yako, bibi yako, hata mwanamke wako. Yaani mandhari umekuja kupanga wewe kama ulivyo, na humu utaishi wewe kama ulivyo.
Lakini mzee mke wangu amesafiri, ameenda tu Soto mara moja atarudi.
Ndio keshatenganishwa na wewe huyo.
Nguo zake zipo ndani. Vyombo vyake nitavileta ndani.
Ukitia kwenye begi kuondoka sio kosa, utampelekea alipo. Hilo sharti la tatu. Namaliza la nne. Sharti la nne hili ndio dogo lakini kubwa ambalo linaweka muhimili wa nyumba yangu. Endapo umetoka asubuhi humu ndani kwangu na kwenda kibaruani ama kwenda popote unapokuwa umekwenda, kikubwa huwa umetoka, ufungue mlango na kutoka nje. Basi kwa kuwa umetoka kijua hakijakomaa na uruhusiwi kurudi mpaka kijua kizame. Yaani hapa mchana jua kali uruhusiwi kurudi.
Ota tena nena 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 ne. Lakini hapo itakuwa haina shida mzee. Mimi nitakuwa naenda kazini.
Hata ukienda msibani, huo ndio utaratibu wangu. Unaruhusiwa kuonekana humu ama kutoka toka na kurudi, na maana kutoka chumbani kwenda chooni kurudi ndani. Endapo labda unaumwa au upo humu hujatoka. Tawala nyumba, kumbini tembea, kule nje uani, nenda chooni rudi. Ila ikiwa umetoka unaenda kibaruani, basi hapa kurudi jua lizame. Maana umetoka utulivu asubuhi na urudi jioni utulivu. Basi wala mimi na shughuli nyingi nafanya huku ndani. Mandhari chumba ameshakipenda, funguo nimemkabidhi huyo bwana, amekufungulia na umepaona. Wewe hata hiyo kodi Weka tu ukumbini hapo.
Anita,
Bwana kama.
Sasa mimi naona hapa mambo ameshakuwa mazuri. Inabidi tu nikupe hela yako ili nikamalizane na mwenye nyumba.
nipe changu mzee, nipe changu.
Nipe funguo basi hiyo.
Funguo yako hiyo.
Haina shida. Unakupa kabisa hela yako.
Masharti ushasikia na umeyaweza?
Eh.
Okay. Mwanangu. Ni katika siku ambazo mimi nimefurahi kwenye maisha yangu. Leo, yani leo babu kubwa.
Kwa sababu gani?
Kwanza ngoja kwanza. Kama hata kwanza hii afu ndo nikupe utamu. Shika hii.
Mbona jelo sasa?
Leo nakunyosha baba. Wewe unataka siku nikupe nyingi ukaonge.
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu lakini.
Sasa sikilize mwanangu.
Twende.
Mimi kupangisha kwangu vyumba kote, hawa watu hapa wote nimewapangisha, masharti ya nyumba yote haya nimepewa. Lakini nilokutana nayo huko, kisanga. Mimi nimesikia masharti ambayo sijayaona kwenye nyumba zote ambazo mimi nimepangisha. La kwanza, ukiamka asubuhi kwenye nyumba yake ndio usalimiane na mtu.
Ndio. Kwa hiyo hata akimkuta ule mzee kaka barazani pale kimya kimya unaondoka zako.
Mita 100 ndio kusalimiana, wala hamna kuongea na mtu maeneo yale. Mita 100 ndio uanze kuongea na mtu. Mgosi katoa macho namna ingawa. Akatoa la pili, mgosi anatoa macho namna ya bwana, sikiliza, kwenye nyumba yangu hamruhusiwi kuongea wapangaji, yani masuala ya mazoea ya wapangaji sitaki. Mwenyewe anasema hivi, wanamuundia tume.
Hiyo nyumba mimi hata bure sikai. Unafikiri? Hiyo nyumba mimi hata bure sikai. Sasa usi ujinga. Sasa mtu anadondoka pale anafanyaje?
Tulia sasa, hiyo ndo la tatu nataka nikumalizie. Yaani ikitokea kwenye ile nyumba mpangaji mwenzako kadondoka anaumwa oi oi au kafa, huruhusiwi kumpa msaada. Msaada anatoa yeye. Akaongeza yeye kwenye nyumba yake hataki wageni. Kwa hiyo wewe mpangaji uko na mgeni wako haruhusiwi kwenda pale.
Hivi wewe ulivyosikia mgosi anapewa hayo masharti, wewe umejifunza kitu gani?
Kaka, majibu yako wazi. Mtu ukishamwona yuko vile yule mwendo kasi. Unajua basi mwendo kasi ndio hapo design ile. Wewe mtu ushamwona mweusi, mfupi, midevu, kijitu tii kama lami. Unaona mimi wangu nimechoka. Sasa na yule mgosi nilivyomuona akili ana. Paipa.
Salamu alaykum dada. Hao wanawake mvipi hapo? Mbona kila unimsalimia na kaa kimya? Kila unimsalimia hataki kuongea manyambwa hivi hivi. Oh, emtaiye wenye. Tajua wenyewe bwana. Wenyewe mabubu hawa.
Dada, samani, naomba nikuulize. Dada, samani, naomba nikuulize. Samani kaka,
Bila samahani dadangu. Ha.
habari za leo?
Salama tu, habari za leo?
Nzuri. Samani, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mbururu. Namtafuta huyu mzee, sijui anakaa maeneo gani.
Unamtafuta Mbururu?
Ndio.
Basi umeshafika huu mtaa wote huu wake.
Anakaa wapi?
Ukipata barabara hii tu hapa moja kwa moja, ukifika pale unakula kushoto. Ukikata kushoto nakuta kamtaka amechangamka changamka, ukimuuliza tu umempata.
Haya, asante.
Eh. Haya karibu.
Haya, nashukuru sana.
Haya karibu sana dadangu.
Haya, asante.
Haya haya.
Wapangaji wangu, ni wangu. Wela mduliko, wapangaji wangu, ni wangu. Ng'ombe wa mgogo, wa mgogo. Wita mduliko, wila mduliko. Ng'ombe wa mgogo, wa mgogo. Wita mduliko, wila mduliko. Ng'ombe wa mgogo, Wita mduliko, wila mduliko.
Mgogo. Ng'ombe wa mgogo, wa mgogo.
Wita mduliko, wila mduliko.
Ng'ombe wa mgogo, wa mgogo.
Wita mduliko, wila mduliko.
Ng'ombe wa mgogo, wangu wa mgogo.
Wita mduliko, wila mduliko.
Wila mduliko, ng'ombe wa mgogo, wa mgogo.
Wita mduliko, wila mduliko.
Ng'ombe wa mgogo, wa mgogo, wa mgogo. Ng'ombe wa mgogo. Ng'ombe wa mgogo.
Wita mduliko, wila mduliko.
Witile kwita kubwera kubwera.
Wita mduliko, wila mduliko.
Hano niona wapangaji wose wagona ndoriko wabwera ndoriko. Wananke vivo kwagonile vivo. Ng'ombe wa mgogo.
Wila mduliko.
Waita mdoriko.
Wila tena.
Okay.
Ni mdondola mwenyewe boino.
Kwa kweli.
Ana ujanja huyo.
Kweli ni Rajabu Mwaila.
Mimi ndo mwenyewe. Sembululo kabisa kabisa. Kutoka Kolero.
Unamtolea nani macho yako? Umeamua kuvunja mkataba eh? Ni siku moja tu toka nimekupa masharti yangu. Na ni siku ya kwanza wewe kuwepo humu kwenye nyumba yangu. Na tayari umeshavunja sharti la kwanza. Unadhani unaweza kumaliza siku tatu pasipokufa wewe? Naamini ndani ya siku tatu tu hutokuwa salama. Unaweza kufa kwenye hii nyumba yangu.
Sasa huyu mzee mwenye nyumba ana maana gani kuniambia maswala kama yale? Yaani sijamuelewa hata neno moja aliloliongea pale. Sasa masharti gani hao wanaoiongelea? Masharti, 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 kila wakati tu masharti.
Nikamuuliza. Maanake nitaendelea kujiuliza hapa mpaka mwisho sitapata majibu. Nikamuulize.
Umevunja sharti la kwanza. Kumbuka yamebaki masharti matatu. Sasa kazi kwako.
Mama Bella, oh Mama Bella. Ah. Oh Mama Bella.
Unajifanya unajua sana kuongea wewe. Mimi nilishakwambia funga bakuli lako, lakini wala hukutaka kunisikia. Ukaona maneno uyatoe pale nyumbani na uyapeleke kwa yule dalali mwenzio.
Mzee wangu, mimi kosa langu liko wapi?
Kosa lipo. Ya kungwe yanabaki kwa kungwe na ya mwali yanabaki kwa mwali. Kwa nini uyabebe yale uyapeleke kwa mwali wako?
Mzee Madevu, hebu nisikilize bwana Madevu. Iko hivi.
Hebu ishi hapo. Mimi siitwi Madevu. Maana umeamua kuniita mimi bwana, basi uniite baba mwenye nyumba, afu hilo neno bwana utaliweka. Lakini sio niite bwana Madevu. Alafu kwa kuwa wewe unaonekana huna hii, unanipa mashaka. Ndio maana nilikuuliza haya masharti ninayompa huyu mpangaji uliyemleta, wewe pia una ya kwako nikupatie? Ukasema a. Sasa nini kimekufanya kimbelembele? Kuanzia leo sitaki kuona unaleta umbea kuhusu nyumba yangu. Na zoezi la udalali pia liache. Tatafuta dalali mwingine.
Naitaimi kwa Amina Jumamosi. Yuna nenkibua kwa Amina hangwe ni mtamu. Ina ne Amina e, Amina wau wau ya.
Ehe, mgosi.
Ah! Aisha mgosi.
Naam mgosi.
Kama Aisha, habari za kazi?
Salama, vipi hali bwana?
Ah, Aisha mtu umepotea wewe.
Ah, wiki tu hii na zaidi tu bwana.
Karibu sana.
Asante mgosi. Vipi makazi mapya bwana?
Ah, salama kabisa. Vipi mama watoto, hajambo?
Nashukuru Mungu bwana.
Familia ikoje?
Familia yote haijambo.
Haya, karibu bwana, karibu tipo bwana.
Asante bwana. Sasa mgosi, mimi sikuja kuwatembelea hivi hivi.
Ndio.
Bali nimekuja shemeji yako amenituma.
Ah, kuhusu ile gauni eh?
Ehe.
Ah, lakini simuona sijaliweka hapa juu.
Ndiyo, na mimi hata silioni hapa.
Ile gauni lipo, si unajua mazingira ya hapa. Nishamaliza kulifanyia kazi. Nimeshalishona kabisa.
Eh.
Sasa hapo ukiliweka linaweza likaingia vumbi. Umeona? Alafu panya wengi hapa wanaweza wakala, wakaharibu kila kitu.
Sasa mgosi, sherehe yenyewe kesho itakuwaje? Na mimi ndo nataka niondoke saizi nimpelekee.
Alinia. Sasa mimi nenda kuchukulia kwa sababu nyumbani sio mbali.
Sasa kama mpaka uende kwako mgosi, urudi, na mimi nina kazi nyingi.
Nakaa hapo tu mtaa wa pili hapo mgosi.
Kwa hiyo wewe umepata nyumba hapa hapa karibu?
Karibu tu na ofisini sasa hivi.
Umebahatika sana mgosi. Basi kama ni hivyo sawa.
Ngoja nikakuchukulia mara moja bwana. Usijali ndugu yangu, ngoja nikakuchukulia tu mama.
Basi kwa nini tusiende wote sisi? Ili ukinipa mimi naondoka huko juu kwa juu.
Mgosi, umeona hapa vijana hawapo.
Ah.
Wewe ungesubiri hapa alafu mimi niende. Wewe niangalizie tu hapa.
Changamka basi, mimi nakuangalizia.
Haya mgosi.
Haya.
Wala usiwe na wasiwasi mgosi.
Lakini mimi nakaa huko bwana, sinaruhusiwa.
Ah, unaweza toka kaa hapa, haina shida hapa.
Haya.
Vipi mbona unashika mkono wewe?
Mgosi, unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani?
Ndio.
Huyu nyumbani si ndio ulikotoka asubuhi ukaenda kazini?
Kama nimetoka nyumbani asubuhi nisiende tena. Naenda nyumbani kuchukua gauni la mteja nampelekea.
Ah, kumbe wewe mgumu wa kuelewa wewe. Kichwa chako hakifanyi kazi.
Sasa mbona mimi sikuelewi wewe?
Sikia nikwambie. Kwa faida yako. Naomba usiende nyumbani sasa hivi, utarudi jioni.
Mimi naenda nyumbani, naenda kuchukua gauni la mteja. Mteja ameletea hela ofisini, naenda kuchukua gauni yake, namletea ofisini. Nenda nikapata hela.
Ah, kumbe wewe mgumu wa kuelewa eh.
Kwa sababu nashangaa unaniletea shobo. Nikikutana nyumbani, hutaki kuongea na mimi, unasalimia tu kwa mkono hivi.
Mimi na shobo. Kwa hiyo mimi nakushobokea wewe.
Ndio una shobo wewe. Ndio, unataka kuniletea mambo yako ya shobo shobo hapa. Mkiwa huku mnajileta mnaleta shobo shobo zenu hapa mnasemesha semesha. Hata kapige hela mimi wewe.
Kwa hiyo hutaki kwa faida yako lakini.
Sitaki, naenda.
Nenda.
Naenda kutafuta hela wewe.
Na atakukuta.
Adinyani vala mawanja adinyani mawanja nani vale mawanja nani. Adinyani vala mawanja adinyani vala mawanja nani vale mawanja nani. Adinyani vala mawanja adinyani vala mawanja nani vale mawanja nani. Adinyani vala mawanja adinyani. Adinyani vala mawanja adinyani.
Mgosi, mbona sikuelewi? Sasa ukinifanyia hivi mkono maana yake unaninyamazisha ama maana yake inakuwaje? Mgosi, mimi nashindwa kukuelewa. Wewe umeniambia unatoka hapa unaenda nyumbani kwako kunichukulia gauni la mke wangu. Unarudi mikono mitupu, unarudi hivyo. Mimi nikueleweje? Kiukweli mimi hata sikuelewi. Na kila nikikwambia unanifanyia hivi, unanifanyia hivi. Wewe sio bubu. Niambie gauni la mke wangu liko wapi? Sasa ukinionyesha huku unamaanisha nini? Kuna nini kwani? Mgosi, mimi mwenzako nina haraka basi vipi? Nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto, sioni kitu chochote zaidi ya watu wanaopita njia. Alafu nakuuliza unanifanyia hivi, unanifanyia hivi. Mimi nashindwa kuelewa. Una matatizo gani lakini wewe? Unajua mgosi, usinizingue. Nyinyi mafundi hamkawii. Saa nyingine umenizuga. Mimi nimeamini kweli nyinyi mafundi vyeleani mna matatizo. Na nyinyi ndio mnatukanisha watu wa Tanga. Maanake Wasambaa sijui akili zenu zikoje nyinyi yani. Mna mambo ya ajabu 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 ajabu. Sasa hivi tunachanganywa Mbondei, Mzigua, Msambaa, Mdigo. Ndio maana watu wanakwambia nyumba ndo vile, nyumba ndo vile. Kwa upuzi wenu nyinyi. Na nyinyi wengi mmekuwa mafundi cherehani. Mimi ninaamini inawezekana kitambaa wewe umeuza, na kama hujauza bado unacho hapa ofisini kwako, basi hujakishona. Nakumbuka sherehe ni kesho. Na kwa namna yoyote mimi sitomwambia lolote mke wangu, utamwambia wewe. Kwa sababu huu ni upuuzi baina yake na wewe. Kuhama nyumba kwa kila mtu amehamia sehemu yake ndio unafanya mambo kama haya bwana. Watu wanasema kwamba fundi mkweli ni kinyozi. Lakini ni uongo. Mafundi wote tabia yenu ni moja, baba mmoja, mama mmoja. Maana hata ukitaka kujua kama kinyozi kweli sio mkweli, ngoja akunyoe umeme ukatike, alafu uondoke urudi baadaye. Ukimkuta na foleni atakwambia wewe kuwa mtu wa sita wa saba. Maana yake na wewe tena kashaona kwamba anakosa zile hela nyingine, bora achukue hela nyingine na wewe uendelee kupanga foleni. Wakati huo hela wewe shampa. Kwa hiyo nyinyi mafundi wote ni wamoja. Kwa hiyo mimi sitotaka tena sasa hivi yani kusikia kauli kutoka kwako, kwa sababu nakuuliza unanionyesha kwa ishara. Sijasomea ububu mimi, wala sijasomea kiziwi kwamba sisikii. Kwa hiyo hiyo utajua mwenyewe.
Kijana, leo mchana ulifuata nini hapa? Kijana, usinitumbulie mijicho na kuuliza leo mchana ulifuata nini hapa?
Lakini mzee, mimi nilikuja tu kuchukua nguo ya mteja.
Sasa umeshavunja masharti.
Umevunja masharti ya Ulikuwa na masharti ya Sasa umevunja Umebaki na Sasa haya yaliyobakia ni kama mboni za macho yako. Na yenyewe moja ukivunja, yani hilo jicho lako moja ukilibarika, likibaki moja halina nguvu. Utakufa.
Aise dari, nyumba ngumu ile. Aise nyumba ngumu ile. Yaani kwanza yule mzee ana masharti magumu. Alafu kila siku anakaa pale kitumbo wazi, anavaa. Yaani mikwala tu kwenye ile nyumba aise yani.
Hebu nisikilize. Mimi naona unaboboja, boboja unapiga makelele. Wewe si ndio nilikuuliza siku ile pale bwana, haya masharti umeyakubali na unayaweza? Ukajibu ndio ninayaweza. Unakuja kunilalamikia nini?
Sasa mimi sikubali kwa sababu nilikuwa najua mmepesi.
Sasa naomba nisikilize, tusisumbuane. Sawa mgosi? Kinachotakiwa wewe kwenye ile nyumba ni kuhama. Tena ninachokwambia mgosi, na kuomba kuanzia leo hii sitaki uje kuniambia kwenye mambo ya kuhusiana na ile nyumba. Sitaki. Mimi kwanza ninachojiuliza, nyinyi mnaishiishi vipi kwenye ile nyumba? Maana yule mzee kila ukikaa anafanya hivi hivi. Yaani kama vile ana kifadulo au ana degedege au kama anakuita.
Sasa unaniambia mimi nihame na kati najua nimelipa kodi ya miezi miwili pale. Unadhani nikihama pale mimi nitaenda kukaa wapi?
Ah, yaani hela nikupe mimi tena, si ndio? Alafu nyinyi watu wa Tanga mna matatizo gani nyinyi? Mnapenda kujirahisisha rahisisha. Kakae polisi basi.
Sasa maneno gani ya kuniambia hayo mgosi? Na kati mimi mwenyewe naishi kwa shida pale. Yaani bado unifariji tena unipe moyo moyo wa kukaa pale au wa kunitafutia nyumba nikakae sehemu nyingine, unakuja unaniambia maneno kama hayo.
Yaani vipo vile vitu vikubwa vikubwa vile, alafu wengine wanakuwekea hadi magorofa. Sasa watu kama nyinyi kutoka Tanga milimani kule, ambaye hamjawahi kukaa kwenye magorofa, kule ukikaa fresh unakula bure, unalala bure. Ila tu masuala kwenye ile nyumba mimi sitaki uniambie.
Unanitakia mema wewe. Unaniambia mimi nikakae polisi. Nene manya huyu mbwa huyu.
Mwenyewe kwa unanitukana.
Iwe na sungu iwe.
Oya, usinitukane nitakukata makofi. Mimi nimepangisha watu wengi sana. Wengi sana, lakini wewe umekuwa kisanga. Yaani mimi tena masuala ya kuja kusumbuana sumbuana, kutia na pressure roho juu roho juu, mimi sitaki. Wewe cha msingi pale ama kama huwezi kuhama utajijua mwenyewe. Usije tena kuja kunisumbua sumbua mimi. Mimi wapangaji kama nyinyi siwataki bwana.
Eto moto moto kila sunga udile ugali tomokela safi yokoza fagila. Ewe. Vipi?
Salama. Habari za kota mzee.
Sijaziandika. Wapi?
Naenda kuoga.
Ndio hivi.
Sasa kwani tatizo liko wapi mzee? Mimi si naingia bafuni kuoga tu hapa mara moja.
Wewe umechangia tofali huko?
Sasa nitachekeje tofauti na kati mimi ni mpangaji hapa.
Hapo hapo. Hivi ukijitizama hivyo ulivyo kuna utofauti wowote?
Mzee wangu. Sasa mimi unataka nitokeje na kati mimi naingia bafuni kuoga tu mara moja afu narudi?
Lazima kuwe na utofauti, huyu mpangaji na huyu mwenye nyumba.
Ukisema tofauti, kwani jamani mimi nimefanya kosa gani eti?
Huna kosa ulilofanya eh? Si ndio unavyojiona? Eti nyinyi huyu mnavyomuona yuko sawa?
Hatumuoni.
Fumbeni macho kama muone. Ukijitizama hivi ulivyo na ukinitizama mimi kuna utofauti wote?
Sasa mzee wangu, mimi si naenda bafuni kuoga lakini tatizo iko wapi?
Tatizo lipo. Wewe hutaki kujitofautisha watu wakujue kama wewe mpangaji. Sheria ya nyumba yangu lazima ijulikane, huyu mpangaji, huyu mwenye nyumba. Mimi ndiye baba mwenye nyumba hii na taratibu zangu lazima kuwe na tofauti na wapangaji. Umeona wenzio? Wote wamevaa manguo yao mpaka humu. Wewe unatembea kifua wazi namna hiyo, umesaidia kujenga tofali humu. Miongoni mwa sheria nne nilizoziweka, pia nina kanuni ambayo mmojawapo hauruhusiwi mpangaji kutoka kifua wazi. Ndio maana naona wenzio, umeona hawa wenzio wote wametoka na nguo za kufunga kifuani. Sasa wewe kwa nini utoke kifua wazi? Wewe nani? Hata kwenye mavazi unatakiwa ufanane na utaratibu wa nafasi yako. Kwa kuwa wewe ni mpangaji, basi unatakiwa utoke ukiwa umevaa shati, aidha umevaa t-shirt. Na pia ukionekana umekosa hivyo, Uvae matenge kama wenzio. Wewe na hawa hamuna utofauti, nyinyi ni wamoja.
Sasa mzee wangu, sasa hauna mimi si tofauti, lakini mbona kama unanitukana sasa?
Sio matusi, maana nimemaanisha nyinyi wote ni wapangaji. Nyinyi si mmesema huyu hamuoni eh? Basi hata kwenye kutoka pia msimuone. Iko hivi. Rudi ndani uende ukavae shati, aiza uvae t-shirt, ukikosa vaa tenge kama wenzio, afu uje kuendeleza huduma. Shughuli ziendelee za kijamii. Wewe kavae shati. Unatoka tumbo wazi, mpangaji unatoka tumbo wazi kwenda chooni. Wewe. Hebu rudi hapa. Umekasirika? Haya.
Tunaomba msaidieni, tunaomba msaada, tunaomba msaidieni. Tunaomba msaada, tusaidieni jamani, tunaomba msaada.
Hii sauti zinatokea wapi?
Tunaomba tusaidie, tunaomba msaada.
Hii sauti zinatokea wapi?
Tunaomba msaada.
Majamii humu nyumbani. Mzee. Mzee. Mzee, kule ndani kwangu kuna sauti za watoto wanaomba msaada. Nimekufuata tena nikawasaidie.
Kwani hiyo unayosikia huko ya watoto, hiyo unayosikia huko ya wakubwa?
Lakini mzee, kule kwangu anapiga kelele sana. Na sio hata kupumzika.
Hawa wa huku wasikii.
Lakini mzee wangu, nimekufuata kiustaarabu tu nikawasaidie.
Wewe toka umehamia humo leo siku ngapi? Ushawahi kuniona mimi na mke au mtoto akifua asubuhi?
Labda mke wako amesafiri kama wa kwangu, kwa sababu hata mimi wa kwangu si amesafiri.
Sasa kama amesafiri huyu mtoto anaelia ndani, umemleta wewe. Acha hivyo wewe. Kimbelembele hakifai mtoto wa kiume. Au wewe labda ulitakiwa uwe wa kike alafu ukazaliwa wa kiume. Sasa iko hivi. Kimbelembele chako mimi huwa sipendezewi nacho. Siku zote unampa msaada yule ambaye umemuona. Hao watoto wanaopiga kelele wewe umewaona?
Mzee, si ndio maana nimekuja kukwambia wewe, ili kama inawezekana tuwasaidie pamoja.
Acha umbea, anayesaidiwa ni yule ambaye ameonekana na matatizo na kuhitaji msaada. Ila unayemsikia pasipo kumuona huwezi kumsaidia. Na kama unajifanya unajua msaada, nenda kawasaidie. Alafu isionekane tukio unapoongea jambo nakwambia alafu nakukanya na kuacha. Sasa kwa kuwa wewe unataka kutoa msaada kwa usiyemuona, wewe mimi nitakupatia zawadi kama tuzo. Utakutana na zawadi nzuri kabisa.
Nani amemkasirisha huyu mzee? Toka nikae kwenye nyumba yake sijawahi kumuona amekasirika kiasi hiki.
Yaani aliyeyakoroga kipo kitakachompata. Au lakini mimi sijamuzi. Sijafanya chochote leo. Ila hayanihusu hata hivyo.
Hii nyumba kila siku kituko kipya. Yule mzee mshumaa na kibatari anaashiria nini? Nyumba za kupanga hizi, lakini naweza nikahama. Anaweza akaniua yule mzee, maana sio kwa yule nilivyomkuta pale ukumbini.
Nisikilize wewe. Siku zote ukiona mshumaa unawaka, jua mshumaa unamulikia wengine, kisha unateketea. Lakini ukiona kibatari kinawaka na kumulikia wengine, jua kibatari hakiteketei. Yanayoteketea ni mafuta tu. Ona makelele sana wewe.
Bwana inatisha humo ndani kwangu.
Nisikilize. Nilishakwambia humu ndani kwangu sihitaji kelele. Umeona kibatari? Siku zote unapoona moto wa kibatari unawaka, jua kuwa yanayoteketea ni mafuta, si kibatari. Hivyo basi, mara zote kibatari moto wake huangazia wengine, lakini chenyewe hakiteketei. Yanayoteketea ni mafuta. Hebu njoo huku wewe. Ani? Nini?
Nilikuwa nimeona bwana pale limekaa kwenye kitanda changu.
Hebu acha mdomo huo wewe. Ndio maana nilikwambia wewe mdomo wako utakuponza. Sasa hapa kikwapi unachokiogopa kikwapi?
Nilikuwa liko pale kwenye kitanda pale.
Wacha ujinga wewe. Hebu ukaale kule. Utakuwa muoga muoga tu kama mtoto wa kike. Naangusha watu wa Tanga wenzio. Afu unajiita Msambaa. Msambaa utakuwa wewe. Wewe utakuwa msateleza sio Msambaa.
Akili yako uweze kunisikiliza. Mbona unamkimbia pacha wako? Huyo ni pacha wako na hutakiwi kutoweka kumwacha yeye na wewe kwenda popote. Roho yako ipo kwenye mwili wake huyo, wewe umebaki na kiwiliwili tu. Nimeandikaje?
Usitumie choo hiki.
Kwa nini ulikuwa umeingia hapo na wachungulia chungulia?
Chooni kulikuwa na mtu, alafu mimi nilikuwa nimebanwa ndo nikaingia huko.
Kwa wewe mnyama ukiingia huko unakuwa umeruhusiwa. Unatakiwa uingie huko kulipokuwa kuna mtu, maana ni mtu mwenzio. Na wewe nini kilikufanya umetoka kule mbio bila nguo?
Mzee wangu, nimekutana na mtu mrefu, ana mwanzo wala mwisho, ndo nimekimbia mpaka nguo zimenitoka.
Hakunaga sio kuwa na mwisho, maana umemwona hana mwanzo wala mwisho kwa urefu wake tayari. Huo ndio mwisho wake. Na wala usijiulize nilikuonaje. Mimi huwa naona visivyoonwa. Sasa taratibu niliyowekwa kuto kuingia kulikuwa na utaratibu wangu maalum, lakini sasa naona mnauvunja. Halafu nashangaa naona tu mnashirikiana shirikiana, mnazungumza, mnakuwa pamoja. Nani kaleta huo utaratibu?
Lakini sisi tunakaa nyumba moja.
We, naomba mnisikilize vizuri. Utaratibu wa nyumba yangu naona mnauvuruga vuruga, mnashindwa kufata sheria zangu. Kwa hiyo mimi mara nyingi sitaki kuona mtu anafuata sheria zake. Alafu wewe kama unaona kuzifuata hizi sheria uwezi, ukiwa umevaa shati yako au blausi, angalia kile kifungo cha chini tunaita kishikizo, kichukue kile, afu angalia sehemu yako yenye uwazi ambayo inatoa maji maji, yanakuwa kwa muda huwa hayakauki. Unachukua kile kishikizo unakiweka hapa, afu unakibana, yale maji maji huwa yanakauka. Wewe mnaenda wapi? Kwani nikifanya hivi namaanisha muondoke? Ala. Kwa kuwa mnaonekana kuvunja sheria kwenye nyumba yangu, na mimi nitawavunjia sheria.
Tusamee turudi.
Nahitaji kusamehewa eh? Sasa iko hivi. Natakiwa mufate sheria.
Lakini mbona anaonekana mzima huyu? Na huyu mdoli tena. Huyu mdoli mara ya pili namuona naye. Alafu inavyoonekana huyu tangu jana usiku amelala humu humu. Sasa hapa ngoja tu nimwache, maana nikimwamsha hapa nitaibua mambo mengine bure. Namuacha mimi namsubiri hapo nje.
Odi. Habari ya saizi?
Salama.
Salama salama.
Kwema kabisa jamani.
Kwema.
Kwema kwema.
Habari za kazi.
Nzuri.
Bwana jamani, mimi nina shida. Kuna mtu namuulizia anaitwa Mgosi.
Bwana Mgosi?
Mgosi. Nimeambiwa hapa ndio ofisini kwake.
Ndiyo, hapa ndio ofisini kwake ndiyo. Na mimi hapa ni kijana wake.
Ndio, ndio.
Hapa ofisini ana siku ya pili leo haonekani.
Ana matatizo.
Na anavyoonekana haipo sawa, yani kama mtu aliyochanganyikiwa hivi.
Sasa unaweza kunipeleka nyumbani kwake?
Mzee, hilo la kukupeleka nyumbani kwake litakuwa gumu. Kwa sababu ile nyumba anayoishi anajua yeye mwenyewe na haruhusiwi mtu yoyote pale kufika. Kwa hiyo kukupeleka pale kwake itakuwa ngumu mzee.
Sasa sikiliza kijana, mimi ni ndugu yake wa damu kabisa na sina sehemu nyingine yoyote ya kwenda, ni bwana Mgosi. Na kama inashindikana, basi nyinyi mnichukue mnipeleke nyumbani kwenu nikapate hifadhi japo siku ngapi, alafu niweze kuendelea kumtafuta Mgosi.
Mimi mwenyewe nyumbani kwetu nakaa kwa wazazi. Tena nikuchukue leo hii niende na mgeni.
Basi nipelekeni kwake Mgosi,
Ni kweli inabidi umpeleke, lakini sema sasa unachotakiwa cha msingi ukifanya, usifike mpaka pale nyumbani kwake Mgosi. Unaishia mbali kidogo, unamuonyesha pale, afu unageuza.
basi itakuwa nimefika. Wewe ukishanionyesha tu kama ni pale, basi mimi nitakuwa nimefika.
Basi sawa, hamna tatizo.
Haya,
Mzee wangu, nyumba yenyewe ndio hii hapa. Ukiingia hapo mlangoni, chumba cha kwanza mkono wa kulia. Usinitaje mzee wangu. Ukiambiwa nani kakuelekeza usinitaje, na kuomba mzee wangu. Chonde chonde mzee wangu.
ondoa shaka, haina tatizo kabisa, sawa?
Ndio nakwambia mkono wa kulia chumba cha kwanza hapo, usinitaje.
Haya, haya.
Usi. Uteye sasa.
Zaiza usia eh. Zaiza.
Wize kwa mosie, una nyumba yangu hakuna mno kuiza.
Hataki kwa nini hataki watu?
Yaani mwenye nyumba ametuweka masharti magumu, amesema hapa akija mgeni tu anatufukuza. Hataki mtu aje kabisa hapa.
Sasa kama una matatizo, mtu asije hata kukuangalia.
Sasa ndugu yangu mimi na matatizo yako wapi na kati mimi sina matatizo? Wewe umekuja hapo utaniletea mimi matatizo usiye nionete sungu iwe mosie iwe. Uisie kuimya. Yaani tenda uite mosia hano wete matatizo yako buya.
Sikiliza ndugu yangu. Huyu mwenye nyumba yako itakuwa na matatizo. Tena sio madogo, ana matatizo makubwa sana.
Tengeza kuwape ndugu wangu. Yaani hekundi wa mgeni. Hekundi wa mgeni anatenda uite zako mosie. Akijua tu kama kuna mtu hapa tayari ujue tayari kwa shida.
Ndugu yangu, huyo kama hataki wageni waje hapa kukuangalia wewe au kukuona, huyo itakuwa ni mtu mbaya.
Se. Kiukweli hapo kuna tatizo.
Na hii nini?
Yule ndo uhai wangu yule. Yaani kwa sasa hivi yule ndo uhai wangu mimi.
Ha?
Yaani nikikaa mbali na yule, yaani moyo unalia tu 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 kabisa, moyo unataka kutoka kabisa uende nje. Yaani nasikia kufa kufa kabisa. Utaisheka mosie.
Ndugu yangu, umefikia hapa?
Utaisheka. Ujane ugima wangu mia. Yaani hatai ndugu yangu. Yaani pale ndo uzima wangu. Yaani bila hiyo siishi kabisa yani. Yaani yule ndo mgosi yule. Mimi nikivui tu natembea tembea hivi.
Ipo kitu.
Kwesa huko, kwesa huko, kombania mwanangu. Miago ya kulema utobola habari. Kwa nini amefanya kosa kama hili huyu? Yaani anavunja masharti. Amevunja masharti makubwa sana.
Ee Mungu wangu. Hivi leo humu ndani tutalala kweli? Nani aliyefanya hivi?
Katika sharti kubwa la muhimili wa nyumba hii ni hili alilolivunja huyu.
Sasa ndugu yangu hapo umekuja kufanya nini lakini? Kwa sababu mzee akijua kama huko hapa itakuwa ni matatizo makubwa.
Kwa nini?
Sasa unajua ameshakataa hapa hataki mgeni. Alafu anakuja kujua wewe umekuja hapa ndani. Uone kama itakuwa shida hiyo.
Yeye wala asikupe wasiwasi kabisa. Sawa?
Amenikosea sana.
Yeye muache afanye anaweza kufanya.
Wewe unamsikia?
Namsikia.
Unasikia hizo vurugu hizo? Yeye tu kwa sababu ameshajua wewe upo hapa ndani.
Ndugu yangu nikwambie, we muache aseme atakavyosema.
Lakini sasa unasema utanipa mimi matatizo. Wewe utanipa mimi matatizo kwa sababu huyo mzee tayari hapo kishaanza kupiga kelele. Unasema hizo kelele zake akiingia hapa ndani itakuwaje? Kwani usiende hata kulala gesi hapo asubuhi urudi? Asubuhi uondoke zako uende nyumbani.
Mbona lazimisha kwenda kulala sehemu? Mimi hapa siondoki. Yeye muache afanye anavyofanya, lakini mimi hapa ndo nimefika na ndio siondoki.
Mose na unge sungu iwe. Na unge sungu iwe mosie iwe.
Noteye mwenye.
Ni makosa. Yaani kwa kweli mimi sielewi kabisa. Yaani sijui hata ya mambo yanakuwaje kwaje haya.
Sasa ndugu yangu, huu mji wa watu sio unakuja tu kwenye mji wa watu vurugu vurugu hivyo. Alafu umekuja mtupu mtupu. Umekuja nyumbani vizuri. Umekuja ukaoa. Baada ya kuoa umemwacha mke, kalima, kapanda, kavuna.
Mkeo alivyokuja huku baada ya kupata ujauzito akaja kule, wewe ndo huja kuja tena.
Mshamgoshizi sungu nzena nazo kumwemzi. Eh? Wewe mwanamke unadhani nitamletaje huku? Matatizo kama haya unatembea na midoli barabarani unazunguka tu na midoli. Sio kama sitaki kumleta mke wangu, mimi mwenyewe napata shida huku. Lakini moja ya vitu ambavyo nimeambiwa kwenye hii nyumba, sitaki kuleta mgeni yoyote.
Lakini ndugu yangu, mkeo sio mgeni hapa.
Yaani nilichoambiwa kwamba mimi kwa sababu nimehamia peke yangu, hata mke wangu akija hapa pia ni mgeni. Yaani sielewi hata wewe mwenyewe umekuja hapa sijui itakuwaje yani. Yaani sielewi kabisa ndugu yangu.
Wewe kimekuleta nini humu? Kimekuleta nini?
Huyu mimi ni ndugu wangu huyu.
Unavunja sheria. Masharti niliyokupa ili mojawapo. Tena ni sharti la Wewe bwana, mimi sitaki kukuona. Sijapenda ujio wako na sijui umekujaje. Hii nyumba yangu mimi. Sasa kwa hichi ambacho amekifanya kukuleta wewe mgeni na kukuingiza humu ndani pasipo mimi taarifa, huyu mimi nitamfanya kitu wewe mwenyewe utamshangaa. Alafu hebu jiangalie ulivyo. Kidevu kinaota sehemu moja hakina hata ushirikiano. Ndevu zinatakiwa ziote mwili mzima kama hivi. Unaona hivi? Sisi ndo wale watu wa kale. Na ndio maana kama unavyofahamu miaka ile tulikuwa watu na sasa bado watu. Mtoto ananyonya kama mimi. Lazima ujiulize sisi watu wa zamani tulikuwa tunapata raha gani kwenye malezi. Chuchu lenyewe tu lile la kuingiza mdomoni kunyonya kama fenesi. Sasa jiulize ziwa lilikuwaje? Alafu wewe mtoto mdogo umekuja juzi tu kupanga kwenye nyumba yangu unavunja sheria. Huyu kabla hakuja kucha sitaki kumuona. Endapo atabaki mpaka kuna kucha, basi huyu kukikucha wewe kuna dole gumba. Wewe.
Umesikia maneno yake? Yaani hapa ni matatizo juu ya matatizo. Sasa unamuona na huyu mdoi hapa. Utapewa na wewe mdoi. Utapewa mdoi uendelee nyumbani. Shauri yako na uchipute. Unafanya mchezo na yule mzee huyu.
Pembe langu la uganga pembe, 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 pembe langu la uganga. Tunamba mzombanya nitakuzombanya namba kama niva namba kuna kondo namba nzao keza kuwekea namba kaekea kondo sio nitakuwekea namba mzombanya nitakuwekea kondo sio kuwekea namba sia mpanda maekano nitakuwekea ndai namba mgosi nitakuwekea namba kaekea namba kuna kondo namba kuna kisimo namba nchakwe namba nchamnyau tena namba kiviza nitakuwa namba kaviza kondo sio kwa viza namba kema mwekea namba na namba mgosi nitakuwekea namba kaekea kondo sio nitakuwekea namba kaekea kondo sio. Bunju mbunju wandala, bunju mbunju wandala, bunju mbunju wandala, sikila mapembe wakadala. Bunju mbunju wandala, bunju mbunju wandala, bunju mbunju wandala, sikila mapembe wakadala. Bunju mbunju wandala, bunju mbunju wandala, bunju mbunju wandala, sikila wandala. Sasa ndio tumerudi rasmi kutoka makaburini. Mwinula nitakuenuka. Iwe mwinula, mwinule. Hondo zigwa, kiviza, nitakweviza. Hondo, shizo, ndai mweunga, ngoshi, nivye, nimgoshi, nimvye, mwonja. Paka paka, nitakupapua. Hondo, hondo shizo, wamvye na bakwa goshi. Nitakuzugua namba kazuguye. Pamubi kana kutoka kwa namba kama koto. Huya vitu wewe. Nitakupapua.
Hey.
Sasa
Ina maana wewe ndio unaondoka mimi. Sasa yule mzee hatanisumbua kweli yule. Hawezi kusumbua. Hawezi kusumbua. Maana alinitia wasiwasi yule. Kila nikifanya hivi huyu, kila nikifanya hivi huyu, mimi kuola tu mule ndani. Tangu nimemia kwenye ile nyumba, sijaishi kwa amani hata siku moja.
Ah, usiwe na wasiwasi. Ushazitoka na futofuto usiwe.
Kwa kuti mdugu wangu zaonyeshwa mizimu kutiwize kuniambiza ini. Na uzaiza kwene ambiza. Nzona uza niambiza. Ushe mimi nashukuru Mungu.
Tatizo lako ndugu yangu, yani umetoka nyumbani, mwili uko mweupe, umekimbia kijijini, umekuja mjini. Lakini kwa hili nililolifanya, wala hakuna tatizo lolote. Nimeondoa mdoli. Mambo mengine yote.
Nzaona huo, nzaona utamusha uja.
Uwe kaya usiwe.
Yaani kwa ndugu wangu nanize kaya. Kwa sababu kia kiondeza hea sipata. Kisema nitende hea hivi hivi, nitende hivi hivi mpate hea, nitende hivi hivi mpate hea. Hea hakuna kabisa. Yaani kia ungezi nga hakuna hea.
Nge upate usiye, nge upate hea.
Iwe hitadu mdogo wangu manye. Kwa kuti uzaonyeshwa kuti mdogo wako ana matatizo huko. Uzaiza uzansaidia. Iwe hitadu mgoshi.
Basi sawa.
Yaani ugushiza sana.
Haya bwana baba.
Umti mnaaneniza huko.
Haya, ongea sasa.
Haya. Karibu. Karibu Peter.
Ah, bosi.
Baba mwenye nyumba. Karibu mzee marefu, karibu kae.
Asante. Jina la mzee Madevu linanipendeza sana.
Karibu kae.
Yule mgeni yuko wapi?
Wewe umemfukuza, umemwambia jana aondoke.
Ah. Kwa hiyo alitaka kuniua ndo akaamua kuondoka asubuhi asubuhi, si ndio?
Kataka kukua. Ametaka kukua kivipi sasa?
Yaani nyinyi Wasambaa sio watu wazuri hata kidogo nyinyi. Yule jamaa anataka kuniua kabisa, anataka kuniua nyumba yangu, anataka kuniua. Katumia nguvu nyingi sana kupambana na yeye, kata kifaranga sikufikia. Bana sikiliza bana. Mimi bana katika maisha yangu huwa napenda kuwa mtawala, sipendi kutawaliwa. Mimi bana nimenusurika kufa kwa ajili yako. Sasa bana, hebu niambie, wewe humu umelipa kodi ya muda gani?
Mimi nilipa kodi ya miezi miwili tu mzee wangu.
Miezi miwili. Sababu hiyo.
Hii ni 50,000.
50. Sasa bana sikiliza. Kwa mlichonifanyia jana usiku, mimi naomba chumba changu, hiyo si ndio kodi yako? Na huu muda uliokaa hapa wote, mimi sikudai hata shilingi wala sikati kwenye hilo.
Sasa mzee mimi nitahama nitahamia wapi? Sasa hivi nikisema nihame na hii shilingi 50,000, nitaenda wapi?
Hapa mbona uliweza kuingia kwa 50,000, kwingine huko vipi?
Sasa mimi tena dalali sina. Sina hela dalali, hata hela usafiri sina hapa mzee wangu.
Kwa hiyo kikwazo ya dalali na usafiri, si ndio? Wala hujanikomoa. Kwa moyo mweupe.
Lakini sasa mimi nawaje watu kujilipa hiyo hela. Sasa mimi nitaenda kukaa wapi jamani mzee Madevu?
Sasa hii 200,000 pesa yako ya kodi 50,000 ulionipa iko humo, ya kuongezea kodi ili upate chumba iko humo, ya dalali iko humo, na ya usafiri juu. Mimi naomba niache chumba changu bana.
Lakini mzee wangu, lakini unachukua maamuzi magumu hivyo.
Nyinyi mtoto kunifanyia kitu kibaya, nyinyi mtaka kuniua mimi. Alafu mwenzio anajifanya asubuhi asubuhi kasafiri kaondoka. Hebu acheni mambo hayo bwana, nyinyi Wasambaa bwana. Alafu mnajifanya Wasambaa, Wasambaa gani nyinyi wauaji? Nyinyi mnalikuwa mwito wauaji. Wewe bwana, nikuombe kitu kimoja. Wewe wala usingoje kiza kiingie, likiza majua tu. Basi hakikisha chumba changu kinakuwa cheupe. Fanya hivyo bwana.
Tuachane kwa uzuri tu. Acha chumba, chukua pesa yako nenda.
Hizi hela kweli hizi. Sasa kama amenipa makaratasi. Lakini hizi hela hizi. Tena leo naenda kutafuta chumba. Naenda kumtafuta tena yule Mungu yule. Naenda natafutia chumba sehemu nyingine. Tena sasa hivi namsumbua kwa ujeuri kabisa.